Sasa mimi hapa nitakuwa na swali la kumuuliza daktari, aandike. Kama haandiki, muandikieni alafu mumpelekee. Nyinyi mnaosikiliza, kuna watu wengine wako online hapa wanasikiliza. Andikeni swali hili. Je, kwa kitendo cha Salim Abdurrahim Barahiani cha kumtuhumu Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullahu ta'ala na Sheikh Rabi'i ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, kwamba hawa watu ndio waasisi wa pote potevu linaloitwa Jamia au Madakhila au Salafia Jadida, haja watukana wanawachuoni? Sisi tunawajua wanawachuoni kwamba hawa ni wanawachuoni kwa ushuhuda wa wanawachuoni. Sisi tuna wanawachuoni wetu, nadhani na wewe pia unalikubali hili kwamba wewe unamkubali Sheikh Abdul Aziz bin Baz, wewe unamkubali Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wewe unamkubali Sheikh Saleh Al-Fawzan, wewe unamkubali Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, wewe unamkubali Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, unawakubali hao. Je, wao wanasema nini juu ya huyu Sheikh Muhammad Amani Al-Jami? Je, wao wanasema nini juu ya Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali? Je, wao wanasema nini juu ya Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i? Hivyo wanaposema hawa mashekhe ndivyo wanaposema Salim Abdurrahim Al-Barahiani, ndivyo? Je, wewe wawaunga mkono hawa mashekhe au wewe wamuunga mkono Barahiani? Fanya bahthi kwenye hili alafu utupe majibu. Tunataka majibu ya haraka sana. La sivyo wewe na yeye kitu hiki kimoja. Annasu ka asrabil qata mashghuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd. Utuambie wewe uko mwelekeo gani? Salim Abdurrahim Barahiani, nataka nikupe ushahidi, pengine labda ulipofika pale ulipewa kipeperushi au kijarida kile cha Salim Abdurrahim Barahiani, pengine alikutunuku akakupa, au pengine ulishakipata kabla ya hapo. Kule ndani kuna maneno ameyazungumza juu ya hawa wanawachuoni, nadhani yako wazi, wala hana haja ya sisi kuyanakili, kuna akili na kuyasema na nini kukutajia. Haya ni mambo yako wazi na msimamo wake, namna anavyowaponda wanawachuoni hawa, akiafikiana na kina Muhammad Sururi Zaini al-Abidin, akiafikiana na kina Safarul Hawali, akiafikiana na kina Salmanul Auda juu ya kuwaponda mashekhi hawa. Sasa je, na wewe waafikiana naye katika hayo kwamba hawa wameasisi hili kundi? Mimi natia msisitizo hapo sana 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 ili tupate majibu ya kielimu kutoka kwake. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wasipokujibu wewe, usipopata majibu kutoka kwao, majibu ya sawa sawa, basi wewe jua tu kwamba hawa watu wanafuata matamanio yao, matamanio ya nafsi zao, na hakuna mtu mpotevu kuliko yule anayefuata matamanio ya nafsi yake. Kwa tunataka majibu sisi. Wale wanafunzi wanaohudhuria halaka zake na durusi zake, wakikaa pale mbele wamuulize, wewe kule Tanga ulifuata nini kwa yule Barahiani? Yule Barahiani awatukana wanawachuoni na kuwasingizia, awazungumza vibaya, na hali ya kuwa Sheikh Al-Albani, mwambieni kabisa kwamba Sheikh Al-Albani anapomzungumza Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali ana maneno mazuri kwao. Niwasomee maneno haya, niwasaidie. Mtampa daktari maneno hayo. Kama nyinyi hamwezi kuyatamka, mpeni hii sauti yangu aisikilize. Sema daktari ana wakati huo, anao wakati huo. Mbona tulipozungumza vile alijibu.
Anao wakati huo. Asijifanye kwamba hana wakati, wao sisi tumeshughulishwa na mambo makubwa muhimu. Hakuna jibu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema hivi: nahnu bila shakkin nahmadu Allah azza wa jalla an sakhara li hadhihi ad-da'wati الصالحة القائمة على الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح دعاة عديدين في مختلف البلاد الإسلامية يقومون بالفرض الكفائي الذي قل من يقوم به في العالم الإسلامي اليوم. Sisi bila shaka yoyote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiwekea da'wa hii njema iliyosimama katika kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Amewaweka walinganizi tena wengi katika miji mbalimbali ya Kiislamu ambao husimama kutekeleza faradhi ya kifaya, jambo ambalo ni wachache wenye kulifanya katika ulimwengu wa Kiislamu hii leo. Sheikh Al-Albani asema maneno haya, kisha akamtaja Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, akasema hivi: falhattu ala hadhaini ash-shaykhayn. Sikiliza kwa makini. Falhattu, kuwaporomosha, kuwaangusha, kuwatukana mashekhe hawa wawili, Al-Sheikh Rabi'i wa Sheikh Muqbil, Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil, ad-da'iyaini ila al-kitabi was-sunna, wenye kulingania kwenye kitabu na sunna, wama kana alayhi as-salafu as-salih, na yale waliokuwa nayo as-salafu as-salih, wa muharabati alladhina yukhalifuna hadha al-manhaj as-sahiha, na kuwapiga vita wale ambao wanaikhalifu manhaji hii sahihi. Huwa kama la yakhfa ala aljamii inma yasduru min ahadi rajulain, asema hilo ni kama vile ambavyo haijifichi kwa watu wote kwamba jambo hili la kuwatukana halitoki ila kwa mmoja kati ya watu wa sampuli mbili, watu wa aina mbili. Mmoja kati ya watu hawa wa aina mbili hizi, mmoja katika watu hawa ndio anaweza kufanya hilo, imma jahilun au sahibu hawa, ima atakuwa ni mjinga au ni mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake. Sasa wewe unaweza kukubali kwamba wewe ni mjinga? Kama si mjinga, basi wewe wafuata matamanio ya nafsi yako. Nazungumza hivyo kama ikiwa wewe wamuunga mkono Barahiani amefanya hivyo, Barahiani atakuwa ima ni mjinga au ni sahibu hawa. Sasa kwa kuwa yeye adai elimu, si mjinga tena, ni sahibu hawa. Na hili linatupa muongozo kwamba ala suala la kuwatukana wanawachuoni na kuwaporomosha wanawachuoni bila ya hujja wala burhani ni msingi madhubuti kabisa unaoweza kumtofautisha baina ya mtu salafiyun na ghairu salafiyun, kwamba mtu anaweza kutoka katika sunna kwa sababu ya jambo hili. Maana kuna watu wengine hawajaelewa kwamba sasa kama kamzungumza Muqbil ndio nini sasa, si itikadi yake nzuri pia ha? Kwani yeye ni murji'a? Kwani yeye ni qadari? Yani murji au qadari au mu'tazili au jahmi au ash'ari au sufi, mtu apiga vita bid'a bwana. Lakini mtu yoyote anayewapiga vita wanawachuoni au baadhi yao hata mmoja tu kwa dhulma na uadui, huyo anakuwa anajitoa katika njia ya wema waliotangulia. Na ndio maana wanawachuoni wanatupa hukumu hizi, hawaangalii mambo yake yaliyofanya kwamba huyu kapiga vita bid'a, kapiga vita maulid, kapiga vita sijui kadha, kapiga vita shirki, kafanya vile, kafanya vile. Hawaliangalii hilo. Kajenga shule, kajenga hospitali, kajenga zahanati, sijui kajenga, hawaangalii hilo. Msimamo wako ukoje juu ya wanawachuoni almustaqimina ala alhaqi? Ukoje msimamo wako? Uko sawa sawa, alhamdulillah. Umetimiza katika vigezo vingi vya ahli sunna, hiki kimoja pia umekitimiza. Msimamo wako hauko sawa katika hili, basi umejivua mwenyewe katika njia ya ahli sunnah wal jamaa.
Tumeelewana? Huyu ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Akaendelea, aljahilu yumkinu hidayatuhu amma sahibu alhawa falaysa lana ilayhi sabil. Jahili yani mtu mjinga, kuna uwezekano wa kumuongoza, ama mwenye kufuata matamanio yake hatuna njia ya kumfanya ila asema hatuna njia ya kumfanya ila yahdiyahu Allah tabaraka wa taala, isipokuwa amuongoze Allah tabaraka wa taala, kumwombea dua Allah muongoze. Faulai alladhina yantakiduna ash-shaykhaini kama dhakarna, hawa ambao wana watukana hawa mashaikh wawili kama tulivyotangulia kueleza, imma jahilun fayuallam, imma atakuwa ni mtu mjinga ataelimishwa, wa imma sahibu hawa, na imma atakuwa ni mtu mwenye anayefuata matamanio ya nafsi yake, fayustaadhu billahi min sharrihi, basi tunamuomba Allah utakuwa hifadhi Allah, Allah atulinde na shari yake. Wa natlubu min Allah azza wa jalla, Sheikh Albani asema hivi, na tunamuomba Allah azza wa jalla imma yahdiyahu wa imma an yaqsima dhahrahu, imma amuongoze na imma auvunje mgongo wake. Sasa waona jambo sahali hilo. Haya utayapata katika Silsilatul Huda wan Nur. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliulizwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka wa 1416 Hijiria. Muulizaji alikuwa ni Abul Hasan al-Ma'ribi, lakini maneno haya pia yamenukuliwa kwenye kitabu kinachoitwa Ath-Thana'ul Badi'u katika ukurasa wa 17 mpaka 18. Ni maneno maarufu Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Tumeelewana? Hao ni mashaikh wawili, sio? Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi. Lakini ukifika pale kwenye markazi yake, hawa mashekhe wanatwezwa, vijana wake walimkusanyika, walimzunguka pale, na ujinga wao walionao amewatia kwenye upumbavu, na wao wakakubali, wakaimba wimbo wake. Hawa mashekhe wakatiwa katika ujadida, mashekhe wa kijadida, maskini hawana hawajui wanazungumza kitu gani, lakini hawana udhuru kwa sababu huu ujumbe ushawafikia na wao wanamtetea, waona shekhe wao aonewa. Sawa, twende kwa shekhe mwingine katika mashekhe ambao wamelizungumzia jambo la mashekhe hawa wawili. Kwa mfano, kuna fatwa ya Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala wa Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Labda nisome hii kwa sababu Ibn Baz anajulikana ni nani. Sheikh bin Baz, Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, alipokuwa akimzungumzia Sheikh Muhammad Aman al-Jami, huyu ambaye Barahiani anasema ana kundi linaitwa Jamia. Barahiani anasema maneno haya na kwenye kitabu chake kaandika. Ukirejea kwenye hicho kitabu hicho utakuta hayo maneno. Amemwandika Sheikh Muhammad Aman al-Jami na kundi akalinasibisha hilo kundi potofu akalinasibisha na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kwa sababu amemnukuu mtu mmoja huko, amenukuu kwenye mtandao wa internet huko, akaleta maneno yale mtu akayaitia kwenye kitabu, akajifanya akaona kama vile kafanya bahthi kagundua kitu kipya. Ni kama vile uchukue chupa kama ya Coca-Cola alafu ukaitia asali alafu ukajidai umegundua kinywaji kipya. Uongo, mwongo mkubwa. Kumbe kavuta huko kwenye internet huko alafu akaleta hapo kama vile kafanya bahthi, kumbe kachukua maneno ya hizbi mwenzie ili tu awatukane hawa mashekhe. Sasa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz Allah mrehemu, watu wa Sweden walimuuliza swali, je, shekhe, eti ni kweli kuna kundi linaloitwa Aljamia? Hilo kundi linaloitwa Jamia ndio hilo hilo linaloitwa Salafia Jadida. Si Barahiani akasema ita jina unaolitaka, ita Jamia au Madakhila au ita nini au Salafia Jadida, hakuna shida, we ita jina lolote unalotaka. Si niwasomee maneno, itakuwa ni vizuri tuende taratibu tuwasomee, wala nisiwe na haraka katika hiyo. Anasema hivi katika ukurasa wa 6 wa kile kijijarida chake, katika kitabu hiki tutabainisha historia ya kuanza pote hili na ni nani waliokuwa wahusika wakuu kama tulivyonukuu kutoka kwa mwandishi wa kitabu Aljamia fil Mizan Dr. Mishar Said Al-Matrafi kwenye ukurasa wa 6 ananukuu kutoka kwa nani?
Daktari huyo Mishari Said Al-Matrafi kwenye internet huko kanukuu akaleta kwamba atataja. Katika kutaja kwake kwenye ukurasa wa 9 wa kijijarida hicho asema, kwani kuna kundi hili lipo na limepewa majina mengi, mfano Aljamia, Almadakhila, Ghulatu at-Tabdi'i wat-Tajrihi, Hizbu Salafi na kadhalika. Kwa hiyo chaguo unaloona wewe linakufaa. Barahiani wasema, kwani hakuna mvutano katika majina maadamu kundi lenyewe lipo. Ukurasa wa 9 amezungumza hivyo. Pia akasema tena, na katika mzozo wa matukio hayo kukadhihiri kundi Jamaat inaongozwa na Sheikh Muhammad Amani Al-Jami. Sheikh nani? Sheikh Muhammad Amani Al-Jami. Na likasimama kundi hilo msimamo uliokuwa dhidi ya maulamaa na mashekhe wale waliokanusha kuingia majeshi ya kigeni, waliosema juu ya uharamu wa kuingia majeshi hayo. Sawa. Kwa ilikuwa nataka kuthibitisha tu kwamba Barahiani yeye anaona kwamba kuna kundi hilo laitwa Aljamia, laitwa Madakhila, laitwa Ghulatu Tabdi'i wa At-Tajrihi, laitwa Hizbu Salafi. Sasa wewe ita jina lolote tu. Mwanzishi wa kundi hilo ni Sheikh Muhammad Amani Al-Jami. Sawa. Daktari, kabla sijaisoma fatwa ya Sheikh Fauzan, Sheikh Ibn Baz, wakubaliana na maneno haya ya Barahiani, huyu mwenzako ambaye amekuleta ili uje mtetee, wakubaliana naye? Haya, anasemaje Sheikh Ibn Baz? Watu wa Sweden walimuuliza. Sasa wenzetu hawakuwa nyuma, siku nyingi walikuwa wako mbali sana katika mambo ya dawa huko nchi za Europe. Wakamuuliza, eti Sheikh, kuna kundi linaitwa Jamia? Sikiliza Sheikh Ibn Baz anavyosema, Al-Sheikh Muhammad Amani Al-Jami wa Sheikh Rabi' Al-Madkhali. Wangapi hao? Wawili. Sheikh Muhammad Amani Al-Jami na Sheikh Rabi' Al-Madkhali wa kullu mashaikh al-Madina min al-mashaikh as-salafiyyin المعروفين لدينا بالعلم والعقيدة السليمة، وأوصي الشباب بالاستفادة منهم وقراءة كتبهم وطلب العلم عندهم. Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi'i al-Madkhali na mashekhe wote wa Madina ni katika mashekhe wa kisalafi waliojulikana kwetu kuwa wana elimu na itikadi iliyosalimika. Ibn Baz anaendelea rahimahullah, ninawahusia vijana kupata faida kutoka kwao na kusoma vitabu vyao na kutafuta elimu kwao. Hivi ndivyo anavyosema Barahiani? Na la, asemi hivi Barahiani. Barahiani anaona kwamba hawa watu wameleta kundi potofu. Je, na wewe waungana naye katika hili? Kama huungani naye, mbona hatuja kusikia ukisimama kuwatetea maulama hawa waliodhulumiwa? Lakini ulijitokeza haraka tu pale watu walipokugusa wewe binafsi. Kama sikujitetea wewe mwenyewe binafsi, intisaru linnafsi, kwa ajili ya kuitetea nafsi yako ni nini? Mbona wanapotajwa wanawachuoni wewe wakaa kimya? Twakuuliza hivyo kwa sababu yule anayewatukana wewe umekwenda kwenye kambi yake na umeulizwa swali kama hilo ukajibu kwa jawabu inayoonyesha kana kwamba na wewe wakubali. Sasa wasemaje juu ya fatwa hii ya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz? Je, hawa ni masalafi? Je, ni mashekhi waliosalimika kiitikadi? Tuomba majibu ya kielimu Dr. Islam. Hatutaki ubabaishaji. Lakini tunajua mahizbi ni mabingwa katika talbisi, katika ubabaishaji. Na nyinyi mnaokaa chini yake au mnaomtetea, hebu mshikilieni awajibu majibu haya. Unasemaje kuhusiana na fatwa hii ya Ibn Baz?
Tunaelewana jamani? Mimi naendelea. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala hakuishia hapo katika kuwajibu wale vijana wa Sweden, akasema hivi: waman qala anhum jamia, na mwenye kuwasema wao ni jamia, jamia kama kina Barahia wanasema hivyo, faqad sabaquhu aslafuhum, walishawatangulia wao tayari, washawatangulia wao watangulizi wao waovu tayari. Kuna watu wamewatangulia hawa. Haya maneno hakuyatoa Barahiani kinywani kwake, haya maneno ya watangulizi. Walikulli qaumin salaf, kila watu wana watangulizi wao. Sasa huyu ana watu wake waliomtangulia. Indama qalu innana wahabiyya, wakati walipotusema kwamba sisi ni mawahabi, hao ndio watangulizi wao hao. Fanaqulu lihaulai ala fahmihim, basi sisi tunawaambia hawa kina Barahiani kwa ufahamu wao, kwa mujibu wa akili zao, unaelewa? Tunawaambia hawa, yani kama watu kama kina Barahiani na mfano wao ambao wanawaita kina Sheikh Muhammad na wengineo, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wanawaita jamia, wanawaita masalafi kuwa ni jamia madakhila. Sheikh Ibn Baz anawaambia hivi, sisi tunawaambia hawa kwa vile kwa mujibu wa akili zao, kwa sababu akili zao ndogo hivi, wanapigia akili kidogo, kwa sababu wakati mwingine mtu azungumza kwa mujibu ile akili yake alivyo, Kwa hiyo tunazungumza kwa mujibu wa ufahamu wao. Nahnu wahabiyatun jamia, ndio sisi ni mawahabi majamia. Semeni katika nini? Si mwasema jamia? Ndio. Mwataka nini sasa? Lakini tunazungumza haya, tunajibu hivyo kwa sababu ya zile akili zenu na ufahamu wenu. Unanielewa? Kwa sababu unapozungumza mtoto mdogo, wewe mtoto wako mdogo miaka 4 5, si wazungumza naye kwa kadiri ya akili yake, au utakujizungumze kama wazungumza kama zungumza na profesa. Ukishaka na mtoto mdogo, leo ampa haki yake. Siku moja niliwahi kuzungumza, waweza kukaa na mtoto wako mdogo tu, akamwambia baba, waweza kufanya hivi? Hii kwake ni jambo kubwa kabisa. Akatingisha vidole hivi, akaona kwamba ameleta jambo. Leo mwambie naweza. Au utamjibu kiprofesa. Toka huna akili basi. Kwa ndio hawa wakati mwingine kwa wajibu kwa mujibu wa zile fahamu zao namna zilipokuwa nyembamba, dhaifu kabisa, hawaelewi mambo. Sawa, sisi ni jamia, sisi ni wahabia, sawa. Haya mwasemaje? Salafia jadida, sawa, mwasemaje? Iteni mnavyotaka. Mnaelewa? Kulluna jamia lianha mustalahun jadid ikhtara'ahu juhalun. Angalia Ibn Baz anaendelea sema huwa ni mustalahu mpya, huwa ni msemo mpya umeuzua watu wajinga. Yuriduna qadhfa da'wati Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kulluna jamia wahabia liannana salafiyina insha Allah. Basi sote sisi ni jamia, sote wahabia, kwa sababu sisi ndio masalafi insha Allah, ni wenye kujinasibisha na njia ya salaf insha Allah. Iteni mnavyotaka. Daktari huko. Sasa hii ni fatwa tulimpa Barahiani sisi, wafuasi wake aliowaleta kwa ajili ya kuja kumtetea hawakuijibu hii. Wewe sasa una daraja ya doktora, umempita mpaka Barahiani kwa shahada, maana yeye ana majesteri tu. Sasa hebu msaidie katika hili, sawa? Tunamsubiri sisi. Sheikh Salih Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala alipokuwa akisherehesha kitabu Nunia ibn Qayyim aliulizwa swali. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna kundi limejitokeza. Kina nani hao wanasema hivyo? Kina Barahiani. Kuna kundi limejitokeza jina lake linaitwa Jamia, na wewe pia wanakuita kwamba ni Jamia. Watu wamwambie Sheikh Fauzan, sijui wamelitoa wapi neno hili, pia sijui kwa nini wanawaita hivyo baadhi ya watu. Sheikh akajibu, hadha min babi alhasad, huu ni katika mlango wa hasadi tu, Walbaghdai, na fima baina baadhi nnas, na kuwachukia baadhi ya watu. Ma firqatun jamia, hakuna kundi la jamia. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala naarifuhu min ahli sunnati wal jamaa. Sheikh Muhammad Aman al-Jami sisi tunamjua kuwa yeye ni katika ahli sunnati wal jamaa, tunamjua hivyo. Wayad'u ila Allah azza wa jalla, na analingania kwa Allah azza wa jalla. Ma jaa bid'atin wala bi shay'in jadid, hakuleta bid'a wala kitu kipya. Ameleta salafia jadida? La, hakuleta kitu kipya. Walakin hamalahum bughdhuhum lihadha ar-rajul annahum wada'u ismahu wa qalu firqatun jamiyya mithla ma qalu al-wahabiyya, hadha 'adatu ahli ash-sharr. Sikizeni kwa makini, najua nyinyi mshayasikia, lakini tumsikilizisha daktari, tumsimamishia hujja juu yake. Lakini ni chuki zao ndizo zilizowapelekea baadhi yao kumchukia mtu huyu, na wakaliweka jina lake na wakasema kundi la Jamia, kama walivyosema hawa ni mawahabi. Lakini hiyo ndiyo ada ya watu wa shari, ndiyo kaida yao. Kawaida ya watu wa shari wanafanya hivyo. Alhasil, inma ma na'rifu ala hadha ar-rajul illa al-khaira, wallahi ma arafnahu illa al-khair. Natija yenye kupatikana kwamba mtu huyu sisi hatumjui ila kwa khair. Ninaapa kwa Allah, hatumjui mtu huyu ila kwa khair. Kisha Sheikh akasema, ana aqulu al'an, mimi ninasema hivi sasa. Sheikh Al-Fauzani yuko hai, anatoa challenge kwa hizbi ya Barahian na watu wake hawa masururi mahizbi, anawapa challenge. Anasema hivi, haulai alaihim an yatu lana al-akhta. Na mimi ninasema hivi sasa hawa wanaodai hayo ni wajibu juu yao walete makosa allati akhtaa fiha hadha ar-rajul, ambayo mtu huyu ameyakosea. Idha ja'u biha nunaqishuha wa qabilna ma fiha min al-haqq wa radadna ma fiha min batil, wakiyaleta tutayajadili, tutayakubali yale yaliyo na haki na tutayakataa yaliyo na batil. Amma mujarrad al-ittihamat wal aqwal hadha ma huwa min sha'n al-haqq, ama mujarrad wa kutuhumu tu na maneno matupu si katika mambo ya haki. Umeelewana? Haya ni maneno ya Sheikh Al-Fauzani, yapo katika sharhi yake juu ya Nunia ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Aliulizwa swali hili na akajibu hivi. Haya, tuleteni haya makosa yake. Uongo mtupu, kwa sababu Barahiani pia ameandika kwenye kitabu chake mambo ya uongo kinyume kabisa na haya tuliyafafanua katika muhadhara wetu tuliofanya pale Masjid Ibn Baz Mti Mkavu Makorora.